Katika eneo hili ambalo tuko leo, tulipata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akija katika kampeni. Alisimama katika viwanja hivi na ahadi yake namba moja kwa Wanasongea ilikuwa ni kupata maji ya uhakika. Leo tumekuja tena hapa kutekeleza ahadi aliyoitoa Mheshimiwa Rais kwa wakati ule akiwa makamu wa rais. Kwa hiyo sisi Wanasongea leo ni tukio muhimu sana. Kwa mara ya pili tuko kwenye viwanja vya shule ya msingi Matarawe, tunaongea ajenda moja ya maji. Lakini leo tunaiongea kwa vitendo kwa sababu tumeshuhudia hapa ukitia saini na mkandarasi sasa anaweza akaondoka hata hivi sasa huu mkutano usiishi akaenda kufanya kazi. Kwa hiyo leo jamani, tuna kazi moja ya kupokea mradi huu, ya kuwashukuru waheshimiwa madiwani wote, kumshukuru mheshimiwa mbunge ambaye amesimama hapa, lakini zaidi tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuchukua kodi ya Watanzania kuja kutukomboa sisi Wanasongea.
Mheshimiwa Aweso anawasalimia, anawahakikishia hatutaishia kusaini mkataba. Sisi tuna saini, tunaingia kazini kama katibu mkuu jembe, mwanamama jembe aliloonwa na Mheshimiwa Rais akampa dhamana ya kuishika wizara. Jamani, katibu mkuu sio mtu mdogo jamani. Tunaelewa tukisema katibu mkuu, yaani yeye ndiye anayeshughulika na shughuli zote za wizara. Nadhifa oye! Huyo ni mama muhandisi. Kwa hiyo ndio maana unamuona Aweso anaendelea kunenepa. Alikuwa na chombo, alikuwa naibu katibu mkuu, utendaji wake umemlipa, amepanda. Kwa hiyo na sisi tuendelee kufanya kazi wenzangu, tufanye kazi kwa bidii bila kugeuka nyuma, nanyi mtaenda kufaidika zaidi.
Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na wananchi wote, kama tulivyosikia kwenye taarifa, kwa mradi huu utakapokuwa umekamilika utapunguza kwa kiasi kikubwa upungufu wa upatikanaji wa maji katika mji wetu wa Songea. Rai yangu kwenu, tuilinde miundombinu ya maji, tusiwe sehemu ya kwenda kuhujumu miundombinu ya wakandarasi watakapokuwa wanajenga. Mradi huu unajengwa kwa ajili yetu sisi na si kwa ajili ya watu wengine. Tusiwe watu wa kwenda kuiba mafuta, kwenda kuiba sementi kwenye miradi. Hapana, tuwe wasimamizi wa miradi hii kwa ajili ya kizazi chetu cha leo na kizazi kijacho.